Asante kwa ajili ya nguvu yako na kwa ajili ya uwezo wako. Neema yako ikayaguse maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninasogea mbele yako. Hebu sauti. Baba, ninasogea mbele yako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya neema yako. Siku ya leo umenipa nafasi ya kuwa karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, naleta maombi yangu ya shukurani msalabani kwako kama ishara ya kukutukuza wewe katika jina la Yesu. Hebu twende mbele za Mungu, mshukuru Mungu tu. Ukiambiwa mshukuru Mungu, toa sauti. Hebu toa sauti yako. Toa sauti yako, tunyanyua mikono, bado sikae mikono chini. Nyanyua mikono yako, hebu toa sauti yako, mshukuru Mungu tu. Usimsikilize jirani yako, wewe mshukuru Mungu. Sauti yako itoke mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu tu. Ndio, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sauti yako. Sauti yako. Hebu mshukuru Mungu tu kwa sauti yako. Mwambie Mungu asante hata kwa kunipa nafasi ya kufika siku ya leo. Mungu, mwambie Mungu, sema na Mungu, yote yawezekana kwake aaminie. Endelea kuomba tu wewe baba, wewe mama, endelea kuomba, wewe mwimbaji, endelea kuomba. Usikae kimya tafadhali, endelea kuomba. Mungu anasubiri sauti yako aweze kujibu maombi yako, maana kazi ya Mungu ni kujibu maombi yako. Kwa hiyo endelea kuomba tu wakati mikono yako ikiwa juu. Usifikirie mambo ya nyumbani tafadhali, endelea kufikiria mambo ya Mungu wako, maana Mungu wako ndio wako wako wewe mwenyewe. Ndio atakutoa sehemu kukupeleka sehemu nyingine, atakutoa sehemu kwa ajili ya baraka zake. Endelea kumshukuru tu Mungu, endelea kusema naye, zungumza naye. Yuko hapa kwa ajili yako, yuko hapa kwa ajili ya matatizo yako, yuko hapa kwa ajili ya familia, yuko hapa kwa ajili ya baraka zako. Endelea kumshukuru Mungu tu. Ndio, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu kwa sauti yako. Endelea kumshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu kwa sauti yako. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Atafanya yale ambayo unaona hayawezekaniki, lakini yeye atafanya, na leo atafanya, na leo atakuinua katika uchumi wako. Endelea kumshukuru yeye tu. Ndio, mshukuru tu Mungu kwa sauti yako. Ongeza kiwango cha sauti.
Ninakutukuza Bwana Yesu, ninalibariki jina lako Yesu.
Ndio, endelea tu.
Nina kila sababu ya kusema Mungu asante, nina kila sababu ya kuliinua jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu.
Ndio, mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi katika moyo wako. Mpe Mungu nafasi katika moyo wako. Yako mambo atatenda, yako mambo Mungu atafanya katika maisha yako.
Ninakushukuru, ninakutukuza, ninalibariki jina lako,
Ndio, ataondoa moyo wa jiwe, ataweka moyo wenye furaha katika moyo wako, moyo wa familia yako, moyo wa watoto wako, kwa kila kitu chako, moyo wa mke wako, moyo wa mume wako. Mungu atashughulika na haya yote ambayo unahitaji katika moyo wako. Ndio, Wakati unaendelea kuomba, nyoosha mikono yako kwangu. Nyoosha kwangu, nyoosha kwangu, ndio. Nyoosha kwangu, mrekodi uwe makini. Nyoosha kwangu. Nyoosha kwangu. Ukiwa umefunga macho, sema: Ee Yesu, mikono yangu hii naiweka msalabani kwako kama ishara ya mikono hii kuinuliwa zaidi na wewe Mungu, katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, naomba usiniache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikono yangu haitashikwa na adui wa aina yoyote katika jina la Yesu. Sema: E Mungu, naomba uyatawale maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu nyanyua mikono, mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda za Jumapili. Mshukuru Mungu.
Baba, asante kwa ajili ya
Shuhuda za Jumapili. Utaangalia kwenye YouTube, utaandika Mispa Ministry Online TV, utaona vipindi pale, utaona shuhuda pale, utaona huduma pale. Ndio.
Tunakuinua Mungu, tunakushukuru Bwana kwa ujasiri wa kusimama katika madhabahu yako na kusema yale uliyowatendea Bwana. Asante Mfalme wa Wafalme, jina lako lizidi kuinuliwa Bwana, jina lako lizidi kubarikiwa Baba. Tunakuinua Bwana, tunapandisha sifa mbele zako, tunakurudisha sifa yote.
Mshukuru Mungu tu. Haleluya.
Asante kwa ajili ya
Hebu mshangilie Bwana kwa vigelegele kabisa. Patie Bwana vigelegele upande huu, mpatie Bwana vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Ngoja, hayo makofi ni ya kwako, nikihesabu mpaka tatu. Hebu mshangilie Bwana kwa bidii yako yote. 1,